Karibuni sana. Kwa siku ya leo tutaenda kupeana darasa juu ya cryptocurrency trading. Tumeamua kutengeneza video tutorial kwa sababu tumekuwa tukifanya training sana sana kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna watu wako mikoani wamekuwa wanashindwa kuhudhuria mafunzo yetu. Pia kama haitoshi, kuna watu wako Dar es Salaam lakini wanakuwa wanashindwa kuja kwenye mafunzo yetu. So nilichoamua kufanya ni kutengeneza mtiririko wa videos ambazo ukifuatilia kwa series moja badala ya nyingine utaweza kuelewa cryptocurrency trading na pia utaweza kufanya taratibu, na baadaye utakapokuwa unazidi kupractice na kama utafanikiwa kuhudhuria one of my training, basi utaweza kuwa trader ambaye wa kujitegemea. So kwa kwanza tunaposema cryptocurrency trading tunamaanisha biashara ya kuuza na kununua, kwamba we buy and sell, lakini kuna wakati sahihi wa kununua na wakati sahihi wa kuuza. Naamini kuna baadhi ya watu watakuwa wamepata uelewa juu ya forex trading na watakuwa wana idea kuhusiana na forex trading. So kama ilivyokuwa forex trading, biashara ya kuuza na kununua sarafu au biashara ya kubadilishana tunaita foreign currencies, pesa za kigeni, ambapo unanunua na kuuza, basi hata kwenye cryptocurrencies pia ni biashara ya kununua na kuuza. Hilo tofauti ni kwamba sisi hatudili na foreign currencies, sisi tunadili na cryptocurrencies, so ambazo ni digital money zinazorun under blockchain system. Sasa tusitake kuanza kujua general idea ya cryptocurrencies, hapana, itatuchanganya akili. Tusitake kuanza kujua cryptocurrencies ni nini, sisi tuanzie hapa na kusonga mbele kwamba cryptocurrencies ipo. Mfano wa cryptocurrency coin ni Bitcoin, kuna Ethereum, kuna Ripple, kuna XCON ambayo ni Connectcoin na zingine zingine nyingi sana pia. So kutokana na kupanda na kushuka kwa currencies hizi inatupa nafasi sisi ya kuuza na kununua. Kwa hiyo biashara ya cryptocurrency ambayo ni cryptocurrency trading ni biashara ya kununua na kuuza. Sasa utofauti ulioko tu ni kwamba kuna wakati sahihi wa kununua na wakati sahihi wa kuuza, kwamba we buy low, we sell high, kwamba tunanunua coin inapokuwa iko chini, tunakuja kuuza coin inapokuwa imepanda. The aim is to maximize profit, lengo ni kutengeneza profit. Kwa hiyo unanunua bei inapokuwa iko chini na baadaye bei inapokuwa imepanda unakuwa unauza. The same kwenye forex pia tuna buy low then tuna sell high. Kwa hiyo idea zinafanana, though kuna utofauti lakini sio tofauti mkubwa sana. So tunapoongelea cryptocurrency trading ni biashara ya kuuza na kununua sarafu za kidigitali ambapo tunanunua bei inapokuwa iko chini then tunakuja kuuza baadaye bei inapokuwa imepanda. Kama tunavyoweza kuona tuna buy low then tuna sell high. Tuassume kama huyu mtu alinunua hapa chini, alibuy then akaja kuuza hapa juu akasell. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa ana dola 100, sawa, ulikuwa na dola 100 ukanunua cryptocurrency coin fulani, tuassume ulinunua Connect coin zenye thamani ya dola 100. Baadaye Connect coin zikapanda kutoka dola 100, tuassume hapo ilikuwa ni 120, ambapo utagundua hii coin itakuwa imepanda kwa asilimia 20. Utakachokifanya utaenda kuuza coin yako hapa juu. Utakapouza maanake utakuja kuwa na dola 120, kwa sababu zile dola 100 za kwako zitakuwa ziko pale pale kama capital, alafu utakuwa umetengeneza dola 20 kama profit. Kwa hiyo utakuwa na jumla ya dola 120, ambapo tukienda kusama hapo utagundua kwamba umetengeneza profit ya asilimia 20. The same apply kama itatokea umenunua hapa juu, I mean umenunua hapa Connect coin ambayo ni XCON, alafu ukaja kuuza hii kiendo tufanye ingekuwa imegeuka kwenda chini, maanake market imeshuka kwenda chini, it means ungekuwa umepata loss ya dola 20 pia. Endapo ingetokea endapo ingetokea imeshuka kwa asilimia 20, basi ungekuwa umepoteza asilimia 20. So kuna tofauti mmoja ambao uko kati ya cryptocurrency na forex ningependa kuzungumzia kabla tujasonga mbele, ni kwamba kwenye cryptocurrencies una buy then una sell, na kwenye forex kuna kubuy na kusell, lakini kwenye forex kuna kusell na kubuy pia. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Utofauti ulioko ni kwamba kwenye cryptocurrencies hauwezi kuuza kitu ambacho hauna. Yaani unapoingia market, in order to sell Connect coin, in order to sell Bitcoin, in order to sell Ethereum, inakubidi kwanza uwe ulinunua hiyo coin husika before. Kwa hiyo kama unataka kwenda kuuza Connect coin, lazima uwe kwanza ulinunua hapa chini.
then uje kuuza hapa juu. Kwa hata kama kuna opportunity ya kusell lakini kile kitu hauna, hauwezi kusell, tofauti na kwenye forex. Kwenye forex ukishafund account unaweza kusell kitu chochote ambacho hauna. Na utofauti mwingine ulioko kwenye forex na cryptocurrencies ni kwamba kwenye cryptocurrencies unapobuy una receive kitu fulani. Once you buy you receive quantity, na unaposell you sell the quantity you have. Kwa hiyo kama una dola 100, sawa eh? Hizi dola 100 umezitumia kununua Connect Coin. Connect Coin ina thamani ya dola 1, maana yake utapata Connect Coin 100. You understand? Utakapofika wakati wa kusell, sawa eh? Zile Connect Coin 100 utakapoziuza zitaongezeka, ina maana your value itaongezeka, lakini quantity inabaki pale pale. Kwa hiyo kwenye cryptocurrencies once ukinunua means you receive quantity ya kitu fulani, na unapoenda kusell you have to sell something ambacho tayari unacho. Jibu lake ni kwamba cryptocurrencies ni biashara kama ilivyo biashara ya kuuza nguo, kama ilivyo biashara ya kuuza nyanya na biashara zingine zingine, tofauti na forex ilivyo kwamba kwenye cryptocurrencies unaponunua unapata kitu ulichokinunua kinakuwa ni cha kwako. Una uwezo wa kukihold au una uwezo wa kukimiliki hata miaka 10 pasipo kuulizwa. Itakapotokea market inashuka, utapoteza value na sio quantity. Maana yake ni kwamba endapo ununua Connect Coin hapa, sawa eh? Market ikaenda chini, ulipata Connect Coin 100, Connect Coin zako zinabaki, zinakuwa ni za kwako, unazimiliki. Siku itakapofikia market imepanda, unataka kusell, una sell kile ambacho ulichonacho. Una Connect Coin 100, utasell Connect Coin 100 tu zenye thamani wakati husika. Hata kama ukasema nilikuwa na dola 100 nikanunua Connect Coin 100 ambayo ina thamani ya dola 1, sasa hizi nimeongeza kufund account, kwa hiyo Connect Coin ikipanda nikauze zaidi, hauwezi kuuza zaidi. Kwa hiyo you sell what you have and once you buy you receive something. Huu ndio tofauti ulioko kwenye forex na cryptocurrencies, kwamba kwenye cryptocurrencies unaponunua unapata kitu na kimiliki kinakuwa ni cha kwako. Siku utakapouza unauza kitu ulichonacho. Hata kama akaunti yako ina thamani ya dola 100,000, lakini unataka kuuza Connect Coin zenye thamani ya dola 100 tu, hauwezi kuuza kama hauna. Utauza endapo ulizinunua before, au unaweza ukanunua na kuuza hapo hapo. Kwa hiyo ina maana kabla ya kusell inabidi uwe unamiliki kitu chenyewe kabla hujauza. Hivi ndivyo cryptocurrencies jinsi ilivyo. So tuna buy low, tuna sell high. Market ikishuka tuna buy tena low, tuna sell high. Kwa hiyo sasa tunatengenezaje profit? Tunatengeneza profit kwa scenario kama hii. Kwa assume tulibuy hapa, market ikapanda ikaja maeneo yale, sio ukapata profit dola 10 utauza. Maana yake kama ulinunua Connect Coin zenye thamani ya dola 100 hapa chini, ikapanda hapa ikakupa profit ya 20%, jibu lake ni kwamba utakuwa na dola 120. Maana yake dola 100 zako za mtaji una profit ya dola 20. Baadaye market ikaja ikaretest ikashuka tena hapa chini, ukabuy tena kwa kutumia dola 120. Alafu market ikanyanyuka mpaka hapa let's say kwa 10%. Jibu lake ni kwamba utatengeneza dola zingine 12. Kwa hiyo ukichukua 120 ukijumlisha na 12 za leo utakuwa na jumla ya dola 132. Utakapotumia dola 132 kununua hapa coin fulani, let's say Connect coin yenye thamani ya dola 1, alafu ikapanda kwa 10%, maana yake utatengeneza profit ya dola zingine tena 13.2. Kwa baadaye ulikuwa na dola 132, utakuwa na dola 130 kitu kama na tano hivi ya kitu kama 135.2. Kwa hiyo ndivyo tunavyoweza ku trade cryptocurrencies. Kwa hiyo unauza kitu ulichonacho na before hujauza lazima ulikinunua. Sawa? The same apply kwenye kupata profit, hata loss pia tunapata kwa style hiyo. Kwenye cryptocurrencies hauwezi kubani account kwa sababu ukinunua una receive kitu, kile kitu market inaposhuka kinapungua thamani. Zile coin market inaposhuka zinakuwa zinapungua thamani na sio zinakuwa zinapotea. Kwa hiyo kama una Connect coin 100 ulinunua zikiwa zina thamani ya dola 1, sawa? Alafu baadaye market ikashuka kwa 10%, maanake utakuwa na dola 90, maanake umepoteza dola 10.
Baadaye market ukija ukiendelea kuhold, ikija ikitest ikirudi juu, let's say utajikuta na dola 100 tena au na zaidi, kutegemea market imepanda kwa nguvu gani. So tunapoongelea biashara ya kubuy na kusell, tunamaanisha una buy market ikiwa iko chini, then unaenda kusell market ikiwa iko juu. Kuna kitu kinaitwa greed, tamaa. Tamaa ni changamoto kubwa sana kwenye cryptocurrency trading ambayo ina face vijana wengi sana, hata kwenye forex pia ina apply. Utakuta mtu market iko chini, yaani market inatoa opportunity ya kubuy, yeye anatulia. Baadaye market ikianza kuchanganya, ikianza kupanda, ikianza kupanda, huyu mtu anakuwa na panic buy, ananunua kwa tamaa. Akishanunua kwa tamaa, tuassume kama hii ni greed buy, maanake amenunua hapa juu, amenunua kwa tamaa, kwa sababu ameona market inanyanyuka, anahisi kwamba kutakuwa na profit zaidi, ananunua hapa juu. Baadaye market inakuja inaifika kwenye resistance, inaanza kudrop, huyu mtu anakuwa na loss. Ikifika kwenye loss, hii market ikiwa iko chini, kuna kitu kinaitwa fear, kuna uoga unamuingia, anauza kwa panic, kwa sababu anahofia da, hii market imeshuka hadi hapa, inaweza ikadrop zaidi hadi huko chini, anauza. Akishauza anatulia, anabaki ana loss. Tuassume kama mpoteza 20% hapa au 10 katika dola 100, ukipoteza 20% maana yake una dola 80. Baadaye market inapokuja kunyanyuka tena, anaanza kuogopa, anaogopa kupoteza, anaona inanyanyuka inanyanyuka, anakuja kununua tena hapa juu, anahisi inawezekana market inaenda moja kwa moja. Baadaye market inakuja na drop, kwa panic ana sell tena. Hichi kitu kikiendelea mara kadhaa, huyu mtu anakuja anaisha. Kitu ambacho tumekiongea hapa kikijirudia rudia, baadaye mtu anakuja kwa block, maana yake anakuja kuwa na kitu tena. Kwa hiyo kuna wakati sahihi wa kubuy na wakati sahihi wa kusell. Tunasema cryptocurrency trading ni sio tu kununua na kuuza, lakini motto wetu ni kwamba we buy low then we sell high. The aim is to make profit, not the, yani lengo sio kupoteza pesa, lengo ni kutengeneza pesa, kutengeneza faida. Kwa kinachotokea sasa ni kwamba you need to buy low then you sell high. Hapa ndipo sehemu ya kununua, lakini unamkuta jamaa wangu anauza. Alafu kwenye sehemu ya kuuza unamkuta yananunua. Hichi kitu kinatoka, hichi kitu kinaitwa tamaa na uoga, greed and fear. Ni kitu kibaya sana kwenye trading, kinawapoteza vijana wengi sana. Watu wanakata tamaa, mtu anaingia trade, ile trade baadaye ikija inashuka, tuassume mtu alinunua hapa juu, market imekuja let's say imebadilika, imeshuka chini, anakuja anaingiwa na uoga, akishaingiwa na ule uoga anakuja na sell. Once akisell, baadaye market inakuja inanyanyuka, anaamini kwamba market itaenda tena juu, anakuja ananunua tena, anaenda na sell baadaye. Kinachofuatia huyu mtu anajirudia mpaka anakuja kwa block. Hichi kitu kimetokea hata almost kama mwaka mmoja umepita au mwaka na miezi kadhaa. Kuna watu walinunua Bitcoin ikiwa dola 20,000. Tangia Bitcoin iko dola 5,000 wanaiangalia, iko dola 10,000 wanaiangalia, inafika dola 11,000 wanaiangalia, inafika dola 12,000 wanaiangalia, 13,000 the same, inafika 15,000 wanaangalia tu. Ilipofika dola 20,000 watu wananunua. Bitcoin ikaja ikadrop, ikafika almost mpaka dola 3,000. Tuassume walinunua dola 20,000 hapa. Bitcoin ikadrop ikafika mpaka dola 3,000 miezi kadhaa iliyopita hapa. Watu wakaja wakasell wakaona ah, iseni bora hata nipate hela kidogo. Tunapoongea leo Bitcoin iko dola 13,000 tena. So you can see fear and greed ni kitu kibaya sana kwenye trading. Na kama unahisi hauwezi kumaintain hicho kitu, you need to get inabidi upate ushauri na saa. Naweza nikasema hivyo kwamba unahitaji upate ushauri wa kisaikolojia zaidi. Trading ina matter sana kwenye discipline na psychology. Ukiwa mtu wa panic sell and panic buy, kinachofuatia trading kwako itaendelea kubaki story. Trading ina discipline zake, ina mazingira yake ya kuweza kutrade. So kama tulivyoweza kuona kuanzia mwanzo mpaka hapa ni kwamba tunanunua na kuuza, lakini tunanunua bei ikiwa iko chini, tunakuja kuuza bei ikiwa imepanda. So naamini mpaka hapo kwenye general idea ya cryptocurrency trading ni nini tutakuwa tumeweza kuelewana vizuri. So tukaangalia kitu kimoja kizuri sana kwamba requirement zake. Unataka kuwa trader, je, unahitaji upate kitu gani? Unataka kuwa trader, je, unahitaji nini na nini? Ndicho kitu ambacho ndio kifundisha cha mwisho, alafu tutaweza kusubiri kidogo, tutaweza kusubiria tutorial nyingine ambayo inaweza kufuatia.
Ili uweze kufanya trading, kuna kitu kinaitwa cryptocurrency exchange, trading exchange. Kwenye forex tunakiita MT4, ambapo tunakiita MT4 ambapo ni platform ambayo inakuwezesha kuweza kwenda market kwa brokers mbalimbali kuweza kununua na kuuza. So kwenye cryptocurrencies sisi hatuna MT4, tuna trade kupitia exchanges, masoko ambayo yapo. Hata wewe unaweza kufungua soko la aina yoyote ukaenda ukatrade bila shida yoyote. Masoko ni mengi sana, ila katika masoko ambayo ni mengi kuna masoko ambayo ni bora katika kufanya trading. So kuna exchange nyingi sana. Ili uweze kutrade lazima uwe na exchange, lazima uwe na mtaji, lakini pia lazima uwe na knowledge kwamba unafanya kitu gani. Usitrade kwa mazoea. Tukija kwenye swala la knowledge, ni issue ya kujifunza na kufanya practice na pia kuwa under mentorship ambayo iko vizuri zaidi. Tukija kwenye swala la capital, unapoenda kufanya biashara wote lazima uwe na mtaji. Na tukija kwenye swala la exchange, exchange ni masoko ambayo ukiwa na mtaji wako utaenda kutrade. So tuangalie masoko kadhaa ambayo yako very famous duniani na yanafanya vizuri kwa wakati huu. Soko ambalo linafanya vizuri sana kwa saizi inajulikana kama Binance Exchange. This is Binance Exchange. Unaweza kuona link yake hapa ni www.binance.com. Soko jingine linajulikana kama Bittrex Exchange kama unavyoweza kuliona hapa. This is Bittrex Exchange. Ni soko ambalo liko USA, ni soko kubwa sana. Ni tuseme ofisi zake ziko USA lakini lina run dunia nzima. Sehemu yote unaweza kufanya kazi. Nyingine inajulikana kama ETBTC Exchange kama tunavyoweza kuiona hapa. This is ETBTC Exchange. Lakini out of ETBTC Exchange bado kuna exchange zingine zingine pia. Hii ni ETBTC kama unavyoweza kuona inafunguka hapa. Yeah, this is ETBTC Exchange. Kingine kuna kitu kinaitwa BKX. Hii ni exchange nyingine pia ambayo iko huko Asia kama unaweza kuiona. Hii ni KuCoin, inaitwa KuCoin Exchange. Bado kuna OKEX Exchange kama unaweza kuiona hapa. Kuna coin nyingi ambazo ziko listed kwenye masoko, kwa unachagua tu kwamba coin gani unaenda kutrade na kwa nini ukaitrade. Let's say tuassume kama umeshafanya analysis zako, unaona kwamba okay, this is now right time to buy and right time to sell. Kuna nyingine inajulikana kama BKX, I mean BitMEX Exchange kama unaweza kuiona hapa. So masoko yako mengi sana, nikianza kuya mention hapa kuna Bitam, kuna mengi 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 sana. Masoko ni mengi, yanafika hata 50 ambazo tunaziita exchanges. Manake ni zile platform ambazo unaweza ku exchange from one cryptocurrencies to another. Tena uzuri wake saizi hizi market nyingi zina accept na fiat. Kwa hiyo unaweza kutrade fiat against cryptocurrencies pia. Option hizo zipo. Once ukisign up utaweza kuona kila kitu huko ndani. So kwa wakati huu tuweze kuangalia kitu kimoja, tuweze kuona jinsi gani unaweza ku create account yako. Lakini mimi kwa mfano huu, aidha kwa video, kwa series ya video za kwanza nitaelezea kwenye market ya Binance Exchange. Kwa hiyo kwa sababu ndo market namba moja saizi duniani na pia iko vizuri sana, it means ina coin nyingi, zina movement nzuri na vitu vingine. Kitu cha kukitambua ni kwamba sisi tuna trade kutokana na hizi fluctuation, hizi ups and down. Pasingekuwa na up and down, sisi tusinge trade. The same apply kwa forex, tuna trade kutokana na zile changes za coin za currencies mbalimbali. Endapo ingetokea kuna zile changes kwenye zile currencies, tusinge trade, kwa sababu tungetrade kitu gani jamani kama coin zingekuwa ziko tuseme ziko stable? Kwa hiyo hizi fluctuation za exchange ndizo zinatufanya sisi tuweze kutrade. Kama haitoshi, nitaelezea kwenye Binance Exchange kama nilivyoweza kuambia hapa, na pia ili uweze kusign up nitaweka link hapa chini kwenye description ya hii video, utaweza click link ukaenda kusign up moja kwa moja. Epuka kuingia kwenye link ambazo zitakupeleka kwenye phishing sites. Zipo of course, kuna kwa sababu ni exchange na watu wanaweka hela nyingi, basi kuna yale mafeki ambayo yanakuwa yapo. Kwa hiyo angalau usije ukaclick link za aina hizo, ndio maana nitaweka link hapa chini, utaweza kuclick, itakupeleka moja kwa moja kwenye kusign up Binance. So This is Binance Exchange, www.binance.com kama unavyoweza kuona. Hii ni exchange ambayo inaongoza kwa sasa duniani kwa volume na pia na vitu vingine vyote. Ni exchange ambayo iko namba moja, inashika namba moja duniani, lakini yenye tamu pia inaweza ikabadilika kwa sababu before alikuwa anaongoza Bittrex. Kuna situation ikapitia Bittrex akashuka chini, Binance akanyanyuka. Namba mbili this time duniani anashika OKEX kama unaweza kumuona hapa. Kuna wanafuata kina BitMEX, wanafuata wakina exchange nyingi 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 sana, siwezi kuzimention zote. Yeah. So this is Binance Exchange, ukifungua inakuwa iko hapa. Kwa mtu ambaye unakuwa unahitaji kutrade, umeshajifunza, unahitaji kuanza kutrade, option ya kwanza ni kuanza kusign up. Utahitaji kufungua akaunti yako. Once ukishafungua akaunti yako, ile account ndio itakuwezesha kuweza kutrade. It means kwamba utaifund. Once ukishaifund, utadeposit mtaji wako, then utaweza kuanza kutrade. Lakini hii ni user interface mpya ya Binance. Maanake system yao kama wame upgrade, wamebadilisha muonekano. Utakapo click, utakapofungua hii site, kuna kitu hapo tunakiona wameandika old website. Hii ni website ile ya zamani. Kwa hiyo ina maana kwamba Binance wamebadilisha muonekano wa nje tu, lakini system ni ile ile moja. Wamebadilisha muonekano wa nje. Kwa wale ambao bado wamezoea kutumia muonekano wa zamani wanaweza kubaki kwenye old website. Uta click hapa itakurudisha kwenye muonekano wa zamani, lakini almost ni the same. Kila kitu ni kile kile kimoja tu, ila tu ni uamuzi kwamba unahitaji kutumia Binance mpya kama unavyoweza kuandika kama ulivyoona alivyoandika hapa, au utatumia ile ya zamani, yote yote yako sawa. Na pia zile unavyotumia huku ni zile unavyotumia kule pia. Kwa hiyo kitu ni kimoja. So once ikishakuleta hapa, utatafuta neno sign up or register. Hapa tumeona kuna login kwa wale ambao tayari wana account, this register kwa wale ambao hawana kabisa account. Mpaka hapo tutakuwa tumeweza kupata ile general idea juu ya cryptocurrency trading na pia vitu kadhaa vya kuweza kuzingatia kwenye trading, ikiwepo kutokuwa na panicking na pia kutokuwa na tamaa ambao ni greed. So wakati ujao video inayofuatia nitakuja kuelezea juu ya jinsi ya kuweza kuregister, either create your account, kutengeneza account yako ambayo itakuwezesha kwenda moja kwa moja live market na kwenda kutrade. Lakini pia nitaweza kuelezea jinsi ya kuweza kuweka security, mfano kama Google Authentication, either SMS authentication na vingine. Na pia tutaweza kuangalia jinsi tunavyoweza kufund account zetu na pia tutaweza kuangalia jinsi ya kuweza kutrade. Sasa tutaweza kuingia moja kwa moja sokoni baada ya kuwa tumefund account zetu, tuna mitaji, tunaweza kwenda sokoni kwenda kutrade. So mtiririko wote utaweza kuja taratibu kutokana na video kadri zinavyozidi kwenda. Kitu cha msingi tu ni kwamba unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Yep. Pia kama kuna jamaa wanapenda kujifunza trading, unaweza pia kushare nao link ya kwetu, yeah, link ya YouTube channel yetu. Lakini pia hapo chini kwenye maelezo ya video nimeweka link ya group ya Telegram ambapo unaweza kudownload Telegram kama hauna, then ukafungua account yako, ni kama WhatsApp, ukajoin kwenye hiyo community, kwa sababu utakutana na traders wenzako pale kutoka Tanzania ambao mnaongea lugha moja ya kwa utaweza kupata nafasi ya kushare idea zako pale. Sometimes unaweza kuwa unauliza maswali moja kwa moja pale, na mimi niko pale pia, kwa tutakutana pale. So karibuni sana, karibuni kwenye cryptocurrency trading. Jambo la msingi la kutokuzingatia ni kutokuwa na tamaa na kutokukata tamaa. Ni vitu viwili vya msingi sana vya kuzingatia. Tukutane Telegram, lakini pia kama kuna comment, ushauri, utakomenti hapo chini. Yeah, usahau kusubscribe. Tukutane next time. One love.